I'lamu ayuha almuslimun hafidhakumullah, mfahamu enyi Waislamu, Allah wahifadhi, anna lizina asbaban wa wasailan, wa inni insha Allah saadhkuru fi khutbati hadhihi ba'dan min hadhihi alasbab wa min hadhihi alwasail liyahdharaha almuslimu hatta la yaqa wal'iyadhu billah fi hadhihi aljarima almufdhiha alshan'a almudhilla. Fahamuni Waislamu, uzinifu una sababu zake. Azina ina sababu zake, ina vitu vyenye kuichochea mpaka mtu akaangukia hapo. Na mimi insha Allah, kwa kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu na kuikumbusha nafsi yangu kabla ya hapo, na Waislamu wote watakaosikia maneno haya, nitataja baadhi ya hizo sababu ambazo hupelekea watu kufikia katika uzinifu. Ziko nyingi, nitachagua chache zile za muhimu ambazo tunazo katika jamii yetu, na kwa hakika ukitazama kwa makini utaona hayo ndiyo yamewapelekea wengi wakawa wazinifu. Asababu alawwal almuaddi ila zina itlaqu al-a'dha ala an-nisa, ni watu kuviachia viungo vyao kwa wanawake, watu kutokujali kuhifadhi viungo vyao na wanawake, watu wakayaachia macho yao kuwatazama wanawake, watu wakaachia ndimi zao kusema sema na wanawake wakazoeana nao, watu wakaachia masikio yao kuwasikiliza wanawake na fitna zao, bali watu wakanyoosha mikono yao kuwagusa wanawake na kuwataka, watu wakatumia miguu yao kutembea wakifuatilia videti na ahadi walizopewa kwa wanawake wale watongoza. Itlaqul a'dha. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, amepokea al-Imam al-Bukhari vile vile Imam Muslim hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kutiba ala ibni adama nasibuhu min az-zina mudrikun dhalika la mahala al-aynani zinahuma an-nadhar wal-udhunani zinahuma al-istima' wal-lisanu zinahu al-kalamu wal-yadu zinaha al-batsh والرجل زناها الخطى والقلب يهوى ويتمنى والفرج يصدق ذلك أو يكذب. هاني maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda al-Bukhari wa Muslim. Mtume asema mwanadamu ameandikiwa, kaandikiwa mwanadamu fungu lake la uzinifu, hawezi kulikwepa hilo, ni mwenye kulifanya hilo, mudrikun dhalika, ni mwenye kulifanya hilo, hawezi kukwepa. Tumesema macho mawili yanazini. Kuzini kwa macho ni kutazama vile ambavyo si halali yako. Wangapi hatuyainamishi macho yetu kwenye kutazama vile ambavyo si halali yetu? Wangapi? Au tupenda kutazama, na mara nyingine tuonyeshana, umekiona kile upande huu geuka. Lakini pia Mtume asema masikio yanazini. Kuzini kwake ni kusikiliza vya haramu, aswatu nisa, ukasikia sauti za wanawake wasiokuwa halali yako, ni mmoja waimbaji au waigizaji au wengineo. Iko zinaa kwa upande wa kusikiliza. Ulimi unazini, kuzini kwake ni kuongea. Ni bingwa wewe wa kutongoza wanawake, hupitwi tena, una staili zote. Mabinti wa ovyo ovyo wasiokuwa na dini una staili zao za kuwaingia, na mabinti wa Kiislamu wavaa hijabu pia una staili za dini, kama shekhe fulani hivi mtu wa mawaidha, kumbe unakusudia jingine. Mdomo huzini, kuzini kwa mdomo ni kuzungumza, lakini pia mkono unazini kwa kugusa vya haramu, miguu inazini kwa kutembea kuyafuata ya haramu. Kisha Mtume asema walqalbu yahwa, na moyo ulivyo unatamani, moyo unapenda, wayatamani na unatamani, na tupu yako sasa Italisadikisha hilo au kulikadhibisha. Yani tupu ni hatua ya mwisho kabisa, lakini umeanza kwa vyote hivi. Sasa utupu wako utasadikisha au ukadhibisha. Tumekuwa wepesi wa kutumia viungo vyetu kwa wanawake, na pengine hatujali hilo. Tabia kukaa katika magenge na maskani na kuwatazama wanawake wenye kwenda na kurudi, tabia mbaya sana. Bali wengine ni makozimeni, hupita katika vichochoro na katika madirisha ya watu wakichungulia watu. Hawa ni wazinifu kwa viungo vyao. Kuna mengi tunayafanya kupitia viungo vyetu, fahamuni hayo yanawavuta katika uzinifu. Walfarju yusaddiq au yukadhib.